Mi kwa majina yangu naitwa Stefano Sarme Gwaltu. Kabila langu mimi ni Mwiraqw. Nimezaliwa kijiji cha jirani inaitwa Getakul. Nahisiwa wakati wazee wetu hawajarekodi, lakini nahisiwa kwenye miaka wa 1953 au 54 hivi. Kwa hiyo tumeishi kule Getakul, lakini miaka ya 60 na kidogo tukahamia hapa kijiji kinachoitwa Jerodo, ingawa sasa hivi ni kata, kitongoji cha Gwadaat. Kwa hiyo tukakaa hapa, wazee walitangulia, lakini mimi nikabaki kidogo sehemu nikaishi Giting. Lakini nachokumbuka katika mlima huu wa Hanang', mwaka wa 64 kulikuwa na tetemeko, tetemeko kubwa sana. Mimi nilikuwa kijana mdogo kwa umri wa miaka 10 na point kidogo. Tetemeko ilikuwa ni kubwa, imeporomoa mawe na mawe na mawe na mawe, imetetemesha sana. Ile ilikuwa ni imedumu sana hata katika historia kwa muda mrefu sana katika huu mlima. Lakini baada ya pale sikumbuki sana kama kuna tukio kama inayofanana na hili, hakuna. Ila mwaka wa 80 mlima wa Hanang' mvua ikinyesha kwa kipindi kirefu kidogo, udongo wa juu juu ambao sasa tunaita ni mboji, msituni pale kuna majani yanapo nani sasa yanaoza inaoza, sasa unakuwa na tabaka la udongo kama mbolea hivi. Mvua ikizidi, ardhi ikilainika, huwa inasombwa. Sasa ile huwa inaleta vipande vya miti miti kidogo na nini, ni mafuriko ya namna hiyo. Lakini huwa pia huu mkondo, unajua Katesh yetu imejengwa kwenye mkondo wa maji kwa kusema kweli, ndio maana unakuta hata kuna mikuyu mikubwa, lakini baadaye watu walivyoona mvua siku hizi hakuna mvua, imepungua, basi watu wanatoa ile mikuyu wanajenga ploti, serikali inapima kama kawaida. Hawa hatukujua kitu cha namna hii. Lakini baada ya miaka wa 80 ule kwenye 90 pia, baada ya miaka kama 10 na tena baada ya pale, kuna kitu tena imetokea kati ya sisi na Gendabi hapa katikati, nayo ilitokea ni mvua tu, lakini kuna kama tope kama haka sio kwa upande wetu huku, imetoka mlimani ikaenda umbali wa kama kilomita hata 7 hivi karibu na barabara ya lami hivi, lakini naye imeleta miti mikubwa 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 mikubwa, vipande vya miti, mawe mazito, miporomoa kidogo namna hiyo. Lakini hiki cha mwaka huu kwa kweli ni cha aina yake kabisa, na si kwamba labda imesababishwa na mvua, sisi tunavyoamini, kwa sababu mvua yenyewe ile ilivyoonyesha usiku ule wa kuamkia Jumapili, mvua sio kubwa, ni mvua ya kiasi, na kwingine kote mvua imezunguka, lakini hapa kwetu hapa, kwa maana hii eneo la Katesh, hapakuwa na mvua ya kulainisha udongo kiasi cha kuwa uji namna ile ilivyoletwa. Hapana, ile ni kitu tofauti, kwa sababu mimi nakumbuka kwenye saa 10 nilikosa usingizi, nilikuwa nafikiri fikiri ni vipi itakuwa nini mambo yangu ya kazi ya labda kwenda Jumapili, lakini saa 11 ikawa nasikia ngurumo kama ndege hivi. Sasa nikasema hii ndege gani sasa haimalizi ngurumo? Huu, ni kama kiwanda fulani nasaga mawe hivi. Huu. Sasa nikaanza kuwasha taa, taa hamna. Kuna nini? Nikawapigia wenzangu fulani wa Katesh, jamani umeme upo? Wakasema umeme kwetu upo. Nikawauliza majirani hapa, wakasema umeme sisi hatuna. Nikadhani ni laini yetu tu hii. Lakini nikawa najiuliza kuna nini huko mferejini huko? Kwa sababu jambo liko kwenye mfereji wa maji. Lakini kidogo nikampigia mtu mmoja anaitwa Fabiano Bura. Tunasali naye kanisa moja. Nikamwambia, "Si Fabiano, vipi huko juu?" Akanambia, "Mzee Stefano, usitoke nje. Usione hii ni gharika. Haijawahi kutokea." Ehe, anasema wala usitoke nje. Sasa nikamwambia huyu jamaa ananiambia nini? Sasa hiyo akili ikaanza kuchanganya kutafuta sasa watu wa kwangu, marafiki, ndugu. Sasa nikampigia kijana wangu mmoja. Ah no, nikamamsha mama. Mama, hebu amka, hebu washa simu, pigia pigia watu unaowafahamu hata majirani nani, haswa hawa walijenga cottage. Sasa mama anapiga simu na mimi napiga. Kuna kijana wangu mkubwa yuko hapo, nampigia, alikuwa haamki, lakini baadaye akaamka akasema, baba, tumevamiwa maji, mafuriko, tumemokota mtoto mmoja amevunjika miguu, mikono. Ehe, mimi mwenyewe nyumba yangu imebomolewa nusu. Ehe. Mara kidogo mama ananiambia, wewe kijana wetu yule anayeendesha bajaji yuko juu ya mabati. Ehe, pale Capricorn. Ehe. Sasa ilikuwa ni taharuki kwa kusema ule kweli.
Lakini jambo yenyewe haikuchukua muda sana, ni kama muda wa lisaa na sasa hiyo hasa sasa kilio cha hapa ni kama kwenye saa 11, no, 12 kasoro kasoro. Ehe, sasa baada ya pale sasa ikawa ni taharuki tunawapigia. Sasa yule wakati kijana yule ambaye amemokota yule kijana ananiambia, baba, hebu pigia watu wa serikali, watu tafutie namna ya kumwokoa huyu mtoto, na kuna maiti mingine iko hapa na nini, barabara haipitiki. Basi mimi nikachukua hatua kuwapigia polisi jamii, tafutia diwani huyu wa kata ya Katesh, jamani, tafuteni namna yoyote ile. Hawa majeruhi sasa tunafanyaje? Sikujua kama kitu kimekuwa kiasi kubwa kiasi kile. Mimi ni hawa nidhani tu pengine ni mafuriko ile ya siku zote. Kwa sababu siku zote hapa Katesh miaka mvua ikiwa kubwa, soko lile la Katesh kwa sababu iko kwenye mkondo wa maji, mara nyingi mafuriko huwa yapo tu, naleta udongo kidogo nini, lakini baadaye baada ya wiki watu wanasafisha, maisha yanaendelea kuwepo. Umeona eh? Lakini sasa baada ya pale ikawa ni yowe sasa, watu wanaanza kupiga yowe. Mwenyeji wa hapa ili kuita watu ni kupiga yowe. Sasa tukaja kusikia kuna familia nyumba kama 7 hivi. Unaambia nyumba pale, kama nyinyi baadaye nafikiri mkitoka hapo mtaenda kuona nyumba 7. Kwa nyinyi wageni hamwezi kuamini kama pale kulikuwa na nyumba imefagiliwa, hata msingi huwezi kukuta. Sasa ndio tukaondoka hapa tukaenda kwenye ile saiti. Yaani ndugu zangu, ilikuwa ni taharuki, ni hali ambayo sio ya kawaida. Watu ni vipande vipande, huyu unapata mguu pale, mguu na kichwa hivi. Kwa hiyo kwa ujumla sisi, kwa mfano mimi katika familia yetu ile kuna ndugu, kuna mtoto wa kaka yetu, yeye amefariki mama na watoto wawili, lakini wawili wamenusurika sasa hivi wako mkoani pale. Lakini kuna mtoto wa dada yetu mwingine tena, mke wake na mtoto wameondoka na maji. Yeye amenusurika sasa hivi ni nusura, yuko kwenye hizi mabanda haya, nadhani yuko sekondari hapa ya Kanana pale. Kwa hiyo kihalisia hii habari ya kwamba labda kuna uchawi watu wamezuiwa, hiyo ni watu wanazua tu. Kwamba kulikuwa na kabila fulani ilikuwa inaenda ibada. Kweli kuna kabila huwa inaendaga ibada, ibada yao ya tambiko pale kwenye chanzo cha maji, kwamba wamezuiwa eti ndio ikasababisha hiyo. Hakuna. Sasa hapa katikati mbona watu wameshazuiwa sana, kwa sababu maji yetu yale pale chanzo kile, mimi mwenyewe kwa mimi nilikuwa kiongozi hapa, nilimpeleka mzungu kutoka Jerumani ndio waliotufadhili maji, maji ambayo tunayatumia sasa hivi sisi kata mbili. Mradi ambao ni wa karibu kwa kipindi kile mwaka wa 2000 milioni 180. Chanzo kile kilijengwa pale pale, wenzetu wanafanyaga ibada yao, wanaondoka wala hawana shida. Na kipindi kile hata waliandamana, kama kulikuwa na mashetani hayo, sasa hiyo hata ingetimbuka tangu 2000. Juzi tu sasa watu wanazua tu baada ya kutokea hilo kwamba kuna wenzetu fulani wamezuiwa, wakaambiwa nendeni mkachukue kibali. Kibali ile ni kawaida, lazima uchukue kibali kwa sababu hii hifadhi ya Mlima Hanang' sasa hivi iko mikononi mwa serikali. Kwa hiyo serikali lazima inalinda hifadhi ile, inatunza kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wale maaskari lazima waone kibali mtu yeyote anapotaka kuingia pale. Labda wale tu wanaohusika na mambo ya maji haya, kutengeneza vitu vya watu wa namna hiyo, lakini mwingine yoyote anapotaka kufanya jambo lolote pale lazima awe na kibali cha mamlaka husika. Kwa hiyo hiyo ya kwamba labda mashetani yametimuka kwa sababu watu fulani, hapana, sio kitu ya namna hiyo.
Kwenye tukio kama karibu.
Mimi hisia yangu ni kwamba tu labda ni haya mambo tu mnayo, haya mabadiliko ya tabia nchi, kwamba huu uchafuzi tu wa mazingira wa dunia kwa ujumla, kwa sababu kitu kama hiki pia nimekisikia kwa Kenya mwaka jana, pia kuna mlima umetema matope kwa Afrika na nini, nadhani ni kitu kinachofanana na hicho. Lakini kwa maana ya kwamba mlima, ingawa huu mlima wanasemaga ilikuwa na volcano miaka ya zamani. Miaka ya zamani ilikuwa na volcano yake hai, lakini sasa hivi imepoa kidogo. Sasa hiyo ni ya kitaalamu, siwezi kuingia sana ndani. Lakini mwaka wa 50 kuna wazee walikuwa wanatuambia mwaka wa 50 nayo ilitokea kitu kinachotaka kufanana na hiki. Ikazoa kwa sababu kulikuwa na Waarabu nao wamekaa hapa, walikuwa wamejenga, ndio mji huu ulianzishwa na Waarabu na watu fulani, jamii ya Wasomali, lakini nao bidhaa zao zilichukuliwa. Na Na maji, lakini baada ya pale hapakuendelea tena kitu ya yenye nguvu kama hiki kilichoendelea zamu hii.